Bahati nzuri leo ndio mgogoro tumeumaliza. Ni kweli kwamba waziri mwenye dhamana, waziri wa madini Angela Kairuki alitoa maagizo juu ya mgogoro ambao ulikuwa unahusiana na Sendeu, kampuni ya Sendeu pamoja na kampuni ya Mundarara. Lakini leo ndio tulikuwa tunafanya, tulikutana wote kama kamati ya ulinzi na usalama, tulikutana na kamati ambayo tume ambayo iliundwa na wilaya kwa ajili ya kuenda kuchunguza eneo husika. Lakini pia tulikutana na kamati au tume ambayo iliundwa na tume ya madini kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa Arusha, ambazo zilikuwa zimetoa mapendekezo yao, na sisi wenyewe bahati nzuri tulikwenda kule na tukaona. Kwa hiyo tulikutana na pande zote mbili, na leo hii tumezungumza na tumetoa maagizo, na bahati nzuri sana maagizo yote tuliyoyatoa, maagizo 10 yamekubaliwa katika pande zote mbili na wamekubali kuyafuata na wameahidi ushirikiano. Wamesema kwamba watashirikiana kama wawekezaji, kwa sababu sisi tunahitaji wawekezaji, na lakini pamoja na kuhitaji wawekezaji tunahitaji amani, tunahitaji hali ya utulivu, lakini vile vile tunahitaji wawekezaji kwa ajili ya kulipa kodi, kwa ajili ya kutengeneza ajira kwa watu wetu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mgogoro wetu ningesema kwamba leo tumemaliza rasmi na tunaandaa taarifa sasa kupitia kwa mkuu wa mkoa ili iweze kwenda kwa waziri mwenye dhamana, kwa maana waziri wa madini. Kwanza natoa wito kwa wamiliki wa madini kwamba watumie ngazi husika katika kutatua matatizo. Jambo ambalo lilijitokeza kabla ni kwamba hawa watu wa makampuni walikuwa wanaenda kwa wanasiasa, unaenda kwa diwani, unaenda kwa mbunge labda mstaafu, au unaenda kwa mtu ambaye ana umaarufu, na wakati mwingine unampa fedha, unampa madini, ni kupoteza muda tu na unapoteza afadhali hizo fedha ungezipeleka kwenye kijiji, kwenye serikali ya kijiji zifanye kazi kuliko kumpa mtu mmoja. Kwa hiyo watumie ngazi husika. Pale kuna mtendaji wa kijiji, kuna mtendaji wa kata, kuna afisa tarafa. Sasa hao ni watu ambao wamewekwa na serikali kwa ajili ya kutatua matatizo na changamoto ambazo zinajitokeza. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili, kwa ajili ya wachimbaji wadogo ningesema kwamba bado maeneo ya kuomba leseni yapo. Wale wachimbaji wadogo wasijiingize kugombana na migodi ambayo tayari kuna mwekezaji ambaye amefuata taratibu na analipa kodi, kwa sababu maeneo yapo, waombe leseni na waziri mwenye dhamana hiyo na tume ya madini ya kanda itafanya kazi yake na watapewa leseni na wataendelea kufanya. Na bado mpaka sasa hivi kuna vijana ambao wanafanya hizo kazi na kuna maendeleo makubwa sana kule ukienda kwenye mgodi. Tunaona nyumba zimebadilika, nyumba za kisasa. Kuna maendeleo makubwa sana kwa sababu ya kazi ambazo zinafanyika huko kwa ajili ya migodi iliyopo.
Mimi naitwa Rahim Mollel. Tulikuwa na mgogoro kati ya kampuni ya Sendeu na Mundarara Mine, lakini sasa hivi mgogoro wote umeisha. Hakuna mgogoro wowote ambao utakaoendelea na tumekubaliana kwamba tufanye kazi kwa pamoja. Sababu haswa nani, Sendeu walichimba wakaingia kwenye level kwenye drive yetu moja namba 17 na mpaka wanaanzia kuanzia namba 18 hadi 22. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba sisi tuachie kuanzia namba 18 hadi 22 na wao waweze kuchimba. Kwanza umeleta madhara makubwa sana, kwamba kwanza umepunguza mapato ya kijiji karibia asilimia 90. Hapo kijijini kwa kuna vitu vingi vinaendelea, biashara nyingi zinaendelea, lakini zote zimekufa. Hata kwa upande wetu wageni wale walikuwa wanakuja kwenye maofisi huku kununua mawe wote wameondoka. Tumeshamaliza mgogoro kila kitu. Kuna mambo ambayo tunangojea tu kutoka Wizara ya Madini kuhusu kuja kuangalia mipaka ikae sawa na leseni nyingine.
Naitwa Gabriel Sendeu Laiser, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Sendeu Investment Limited. Na kuhusu mgogoro huu wa Sendeu Agro Investment Limited na Mundarara Ruby Mining, leo tumekaa kwenye kikao ya DC tukaona tukafikia sehemu nzuri, lakini tunaendelea kufika kwenye eneo ili kujua ile eneo na zile levels ambazo tumepewa sisi tuchukue kama kampuni ya Sendeu na zile ambazo wamepewa kampuni ya Mundarara Ruby Mining.
Na nafikiri maagizo yote ya DC tutayatekeleza. Kwanza agizo la kukubaliana na maagizo yake tumelikubali kwamba mimi nichukue kuanzia namba 18 na kuendelea mpaka 20, na wale wenzetu watachukua namba zingine zilizobaki, ambazo zile namba ambazo nimechukua mimi naenda kwenye leseni yangu. Tatizo lilikuwa ni mtobo sana, kwamba tulitoboa, tulichimba eneo, kumbe wenzetu walikuwa wamefika, kwa sababu wamechimba hii mgodi ni kuanzia mwaka 48, na wakawa wametambaa sana kwa kwenda upande zote sehemu ambazo hata sio leseni zao. Kwa hiyo ndio maana tumetoboa sana. Baada ya mimi kupewa leseni nikachimba tukatoboa sana. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tukipata suluhu pia tutamshukuru Mungu. Lakini sasa tunaanza kwenda kutekeleza maagizo. Sasa unapoanza kwenda kufanya kitu hujui nini kitatokea. Lakini mpaka hapa tunaendelea vizuri.